Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tupatilize siku tukufu, wakati mtukufu, sehemu tukufu, mkusanyiko mtukufu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tumuombee mama yetu Mama Anisa, Mwenyezi Mungu ampe malazi mema, ampe mashukio mema, amsamehe dhambi zake, amfutie daraja yake. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima wakati tukiwa na sisi tumekuwa ni wenye kuondoka mahala kama hapa. Kadhalika wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusalihishie watoto wetu, na ambao hawajazaa Mwenyezi Mungu awape watoto wema, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape tangamano jema, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika wale ambao kwamba wafanya mambo kama haya yakaonekana na wengine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao. Bado tuendelea na msururu wetu au silsila yetu au kipindi chetu bado chaendelea cha kuelezea alwahdatu fil Islam, umoja katika Uislamu. Na leo kidogo tutaelezea sababu za msingi ambazo kwamba zasababisha huu mlepuko na huu mtafarikiano katika jamii ya Kiislamu. Sote Waislamu twajua ujuzi wa hakika kwamba kadhaya ya umoja yatajasad katika mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa nini umoja? Jambo la pili, kwa nini mfarikiano? Manake litakiwalo ni umoja, lisotakiwa ni mfarikiano. Kwa nini umoja na kwa nini watu wafarikiana? Tukirudi nyuma kuelezea tarehe, tutaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mwanadamu baba yetu Adama peke yake, akamuumbia na mama yetu Hawa. Kukaanza sasa kuwa kuna ushirikiano baina baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Kukaendelea namna hii, ikawa kushirikiana watu ima ni kwa ukabila au ni kwa ujamaa au ni kwa percentage fulani ambayo kwamba yasababisha mimi na wewe tuwe na ushirikiano katika mihan au mihna, kazi tofauti tofauti. Mimi na wewe tufanya shirika moja, ile kazi ndio inatufanya mimi na wewe tuwe pamoja kwa ajili ya kazi. Mpaka ulipokuja Uislamu, Uislamu kwa kuwa ndio dini iliyokamilika zaidi na ya kukamilisha yalokuwa yamepungua katika dini zilizotangulia, ikaonelea kwamba sasa dini ndiyo kitu ambacho kwamba kitaweza kuwafanya watu wote wawe ni kitu kimoja. Na ndiyo kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kitu cha kwanza alipoingia Madina akakuta kwamba kuna umuhimu watu wasijihisi kwamba sisi ni wa Maka na sisi ni wa Madina, na wa Madina wasijihisi kwamba sisi ni wa mjini wala sisi ni wa mashamba. Akha baina almuhajirina wal ansar, aliwafanya ndugu wajihisi wote sasa ni kitu kimoja, wote wako chini ya bendera moja, kwa sababu Mola wao ni mmoja, mtume wao ni mmoja, dini yao ni moja, kitabu chao ni kimoja. Kipi cha kuwafanya nyinyi sasa mutengane? Ikiwa kulikuwa kuna mambo yawaweza kuwaweka nyinyi muwe wamoja kwa ajili ya nasaba, basi Nasaba ya dini ni muhimu zaidi kuliko nasaba ya kuzaliwa. Ikiwa kuna kitu ambacho kwamba kimeweza kuweka pamoja kwa ajili ya biashara, basi dini iwe ni msingi muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Lakini kukaja huu umoja uliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaendelea mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kuwa sasa ni kutia mitihani kwa baadhi ya Waislamu, na hii ni kwa ajili ya kuwa Ibilisi alitukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kila lile alitakalo Mwenyezi Mungu kwa waja wake, yeye ndio atakalokuwa alipiga vita. Ibilisi akatafuta ni watu gani atawatumia kuweza kuleta mfarikiano, kuweza kuleta utafautiano, kuweza kuleta kugombana, sio kukhtalifiana, kugombana na kukatana. Na hii huletwa na sababu hizi ambazo kwamba nitakazo kuzielezea. Fahmu as-sanan manfaatun lilhadir wa hudan lilmustaqbal. Yoyote atakayekuishi ikawa yeye atafahamu sunnatallahi fil kaun, mipangilio ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu amepangilia vitu gani? Mwenyezi Mungu aendesha ulimwengu wake kwa njia gani? Unapofahamu ya kusaidia kuwa iwe ni uongofu wako wewe kwa mustakbali wako wewe katika maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Huwezi kupata katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu tabdila, kubadilika. Mwenyezi Mungu ashapanga mipangilio iende kwa nidhamu kadhaa, haiwezi kubadilika. Ni wewe sasa namna ya kujua kuamiliana na ile mipangilio aliyoipanga Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa wewe watarajia ibadilike ile mipangilio aliyoipanga Mwenyezi Mungu iende kwa utakavyo wewe, haiwezekani. Walan tajida li sunnati llahi tahwila, huwezi kupata katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu mzunguko wowote, ni vile vile alivyopanga yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mipangilio fulani, kwa mathalan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapanga kutakuwa na kutofautiana waja. Muhimu wewe uelewe kuna kutofautiana waja, lakini wewe usiwe katika wenye kutofautiana. Kuna wenye kugombana. Mwenyezi Mungu ashapanga katika mipangilio yake, kuna watu atawatia kwenye mtihani wagombane. Muhimu ni wewe uelewe namna gani wewe usiwe katika mtihani kama huo, na ukiingia katika mtihani kama huo utafute mal makhraj, ni njia gani na mimi ya kuweza kutoka katika mtihani kama hunu. Lakini kutokuwa na atasaddu dakhili, kulepuka ndani ya Uislamu, hili ni jambo ambalo kwamba hakuna, lazima liweko. Hili ni jambo ambalo kwamba haliwezekani kukosekana, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Mwenyezi Mungu ataka yueleta hii ni mitihani ili kuweza kukitofautisha kizuri ni kipi na kibaya ni kipi. Kipi kitakubali mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipi kitasubiri katika mitihani ya Mwenyezi Mungu, na kipi kitaonelea mimi sitaki, nataka vile nitakavyo mimi. Sisi Waislamu, ndugu zangu, imani ni kuamini mambo aloyaahidi Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haitoshi wewe ikiwa waswali peke yake ukaona ushakamilisha imani. Haitoshi ikiwa wewe wafunga peke yake ukaona umekamilisha imani. Haitoshi ukafanya hizi nguzo tano. Ni kama niliwahi kuelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alituambia innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, yeye ametumilizwa kukamilisha makarimul akhlaq. Lakini yeye ndo atuambia bunia lislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa na nguzo tano, na bila shaka kijengwacho chochote kwa nguzo huwa kina ukuta. Haimkiniki kwa mwenye akili nikwambie Uislamu umejengwa na nguzo tano, akasema basi Uislamu umekamilika, nguzo tano hizo. Nikuite nikwambie na mimi nimekujengea nyumba hini, nimekuwekea nguzo kumi. Tanambia bwana, nitakaaje kwenye nguzo bila ukuta? Kwa sababu zile nguzo lengo ni kwamba kuna kitu ambacho kwamba kitazunguka zile nguzo na kuna kitu ambacho kwamba kitawekewa juu ya zile nguzo. Sasa hizi zizungukao hizi nguzo na hizi ambazo zakaa juu ya nguzo ni nini? Ni ule muamala bainana, muamala wetu sisi ambao sio swala, sio zaka, sio saumu, sio hija, sio shahada. Kwa hiyo muumini ikiwa atakamilisha haya tu, lakini hana muamala, mambo mengine hayaamini yeye, namna gani kuamiliana na wenzake, namna gani kupambana na hizi tahadiyati, challenges za kimaisha. Utakuta Muislamu akipata mitihani huona vipi, mimi naswali, ndugu yangu hata haliswali na mambo yamuendelea vizuri, ndugu yangu hafungi na mambo yamuendelea vizuri, mpaka yuatia shaka katika ile ibada yake aifanyayo, kweli hii dini ya Uislamu ni sawa? Mimi nafanya ibada zitakiwazo, sitoki msikitini, lakini mitihani kila aina. Nakwambia wewe ni mfano wa watu wawili, wewe ni mfano wa watu wawili. Wote hawa wamepatikana na maradhi mabaya ndani ya mili yao. Mmoja daktari akamwambia, bwana wewe maradhi yako haya hayana dawa, lilobakia wewe fanya utakalo, kula utakacho, kunwa utakacho, yallah usubiri amri ya Mungu. Mwingine daktari akamwambia, wewe una maradhi mabaya, lakini tahadhari, usitumie sukari, usitumie chumvi nyingi, usitumie kadhaa. Akawa yule daktari wampa mafundisho ya kuweza angalau kupunguza ile nguvu ya maradhi au kuweza kuextend yale maradhi yasimwangushe kwa haraka. Kweli hawa wawili, nani ataona ule daktari amempenda? Bila shaka yule aloambiwa akapewa instruction, usifanye kadhaa na usifanye kadhaa, usifanye na kadhaa, usifanye na kadhaa, usifanye kadhaa, huyu ataona amependwa na ndiye Muislamu. Mwenyezi Mungu akakukataza usifanye hivi, usizini, usisengenye, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, subiri, wasbir ala ma asabak, subiri likupatalo, subiri mitihani. Kwa Mwenyezi Mungu atupenda, lakini wale walioatiwa wafanyeni mutakalo, wewe usiswali na mimi nakupa utakacho. Mwenyezi Mungu hampendi. Kubwa zaidi, kubwa zaidi, asidhanie yule ambaye kwamba yuko yeye haabudu sawa sawa na mambo yake yenda sawa sawa, akaona kwa Mungu yuko kwenye hali nzuri. Mwenyezi Mungu akikupenda hukuita kwake yeye, hukukumbusha kwake yeye, hukukurubisha kwake yeye. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuelezea kutuambia, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum. Kwa nini? Inna kaidi matin. Sanastadrijuhum, tutawafanyia istidraji, kuwatia wasifanye kheri, wafanye shari na mambo yao yaende vizuri, mpaka wadhanie kwamba sisi tuko kwenye sawa. Min haythu la ya'lamun wa umli lahum. Ya Muhammad, e Mtume, wape muda. Kwa nini ni wape muda ya Rabbi? Inna kaidi matin, vitimbi vangu ni vizito sana. Humtimba mtu asijielewe, akawa yeye hatoweza kurudi, akawa yeye hatoweza kuwa na alaka na Mola wake. Yoyote yule ambaye kwamba hamwabudu namna itakiwavyo Mola wake amwabudu, na akajiona mambo yake yamuendewa sawa, atahadhari, ajue hii ni indhari kubwa. Na yoyote yule ambaye yuko kwenye istiqama ya ibada na mitihani yampata tofauti tofauti, ashukuru Mola wake kwamba Mwenyezi Mungu ampenda, sababu Mwenyezi Mungu hukukumbusha. Ibn Mas'ud alikisema, mimi napenda maradhi ili nimkumbuke Mola wangu. Umeona? Sababu nikijiona na afia naogopa nisije nikamsahau. Kwa hiyo kila nikipatikana na tatizo kidogo namkumbuka Mola wangu, ni kwa yeye ataka mimi nimkumbuke. Huwezi wewe kumkumbuka Allah kama yeye hataki umkumbuke, na huwezi kumwepuka Allah ikiwa yeye hakutaka. Kwa hiyo ukiona yeye hakutaka, endelea na wewe, furahia, alhamdulillah, Mungu anipa mitihani ili mimi niweze kukurubia kwake yeye. Mwenyezi Mungu atuzidishe imani. Utakapokuelewa mipangilio ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, itaweza kukupa uongozi, Kuongokewa. Na hakuna kitu muhimu jamanini kama huda Allah. Qul innal huda huda Allah yatihi man yasha. Subhanallah. Mwenyezi Mungu dunia, utajiri humpa mwema na asokuwa mwema, lakini uongofu hampi ila mwema. Na ndiyo ukaona hakuna kwenye Qur'ani sura tukufu kama Suratul Fatiha. Hakuna katika Qur'ani sura tukufu kama Suratul Fatiha. Hiyo ndiyo Ummul Qur'an, baba kionzi jana zake. Katika Suratul Qur'an hakuna aya ambayo kwamba ina mihwar muhimu kama aya ambayo kwamba ndiyo malengo ya sisi kuswali, kuomba ombi kama hilo. Tunaposwali sisi tumewekewa ni lazima tusome Suratul Fatiha. Tunaposoma Suratul Fatiha kuna ombi muhimu twalitanguliza kumwambia Mwenyezi Mungu, ihdinas siratal mustaqim. Ihdina, tuongoze, kwa maana tupe uongofu. Hakuna jambo muhimu kama Mwenyezi Mungu kukuwafikia wewe upate huda, uongofu. Uongofu ni kitu muhimu sana sana kwa mwanadamu, na ndio kawa wewe kwa siku lazima mara tano, ikiwa wewe waswali, jua kwa nini wewe Mwenyezi Mungu ametaka umuombe ombi kama hili, ni kwamba maana hili ni ombi muhimu sana. Na ndiyo hata alipoisifu Qur'ani akatwambia alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi. Hii dhalikal kitabu atuelezea hiyo Qur'ani kwamba la raiba fihi, haina shaka, lakini kazi yake ni nini Qur'ani? Asema hudan lilmuttaqin, kazi yake ni hiyo Qur'ani. Asongoka kwa Qur'ani si muttaqin. Tatizo haliko katika Qur'ani, tatizo lilikuwa kwa ule anayesoma Qur'ani, kwa ule anayesikiliza Qur'ani, yeye hajawa muttaqin. Lakini ikiwa wewe ni muttaqin, Qur'ani imewekwa kazi yake ni kukuongoza wewe. Ikiwa Qur'ani imepewa kazi ya kuongoza na wewe umeambiwa kila siku uombe uongofu, inamaanisha kwamba hakuna kitu muhimu kwako wewe kama kuongoka. Unapokuwa wewe utakuwa umeongoka, natija yake ni kuwa wewe utakuwa umefahamu utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu yuwatenda mambo gani? Kula yaumin huwa fi sha'nin, kila siku yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko katika mambo ambayo kwamba ni shu'unun yubdiha, mambo huyadhihirisha, wala yabtadiha, sikuwa ni mwanzo yameanza. Hii mvua inyeshayo, watu wamekuwa usema sijui ni mvua gani. Ni wewe kwa mpangilio wako huijui ni mvua gani. Kwa Mungu hakuna ghafla. Wenye vyombo vya habari hawawezi hata kutuambia hii mvua, manake katika mipangilio yao hakuna mpangilio. Hata wewe ukizungumza na watu walioko Europe ukiwaambia mvua kweli, mvua na Septemba, mvua na Septemba. Kwako wewe kiwa Septemba hakuna mpangilio wa mvua, lakini kwa Khaliqi samai wal ardhi yeye amepangilia. Kwa hiyo yeye ni shu'unun yubdiha wala yabtadiha, hakuna jambo linakuja tu hivi hivi sudfa, by nature, ghafla, hakuna. Ameshalipanga yeye kitambo. Yarfa'u aqwaman wa yadha'u akharin, ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Siku zote humtukuza amtakaye na akamwangusha amtakaye, na hakuna kitu kama kutukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kitu watu wengi hawakipiganii. Watu hutaka kutukuzwa na watu tu, lakini wallahi atukuzwa na Mwenyezi Mungu, huyo ndiye mtukufu. Na ndio Ibn Samak akamwambia Harun Rashid, akamwambia ni wengi wanaojulikana ardhini, lakini mbinguni hakuna amjuae, na ni wengi hawajulikani ardhini, lakini mbinguni kila mmoja amjua. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi alomwambia Jibrili, mimi nampenda fulani na we mpende. Jibrili naye ampende. Jibrili aamrishwe kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumpenda fulani, kwamba Mwenyezi Mungu ampenda mja kama huyo. Jibrili akupende wewe kwa amri ya Mwenyezi Mungu. We nani mpaka upendwe na Jibrili? Lakini la, wewe kwamba umependwa na alomuumba Jibrili, fayuhibbahu, Jibrili naye ampende. Kisha si tu haitoshi we Jibrili kumpenda, Jibrili amrishwe, fayunadi fi ahli sama, Jibrili naye atangaze mbinguni, Inna Allaha yuhibbu fulan, jamanini, Mwenyezi Mungu ampenda fulani. Tangazo la Jibrili, subhanallah. Mwenye akili kweli waweza kukaa mbali kutotamani tangazo hili? Mwenyezi Mungu aamrisha watu tamani kusikia governor, sijui waziri, sijui rais atangaze mimi nampenda mtu fulani. Allah jalla jalalu amwamrisha Jibrili, tangaza kwamba Mwenyezi Mungu ampenda fulani na mimi Jibrili nampenda fulani, fahibu, na nyinyi mpendeni. Malaika hawana khiari, lazima sasa wakupende. Fayuhibbahu ahlu sama, wote wakupende. Kwa sababu gani wakupende? Unalipi wewe ulifanyalo? Umewapa nini wewe? La, umependwa na wale waumba wao. Haya mahaba haya jamanini, hatuyakimbilii. Hakuna mahaba kama wewe upendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipendwa na Mwenyezi Mungu khalas. Ndio wao wakatuambia man kana Allahu maa, mtu ambaye kwamba atakuwa na Mwenyezi Mungu, faman alayhi, nani atakuwa kinyume yake? Nani atakuwa kinyume chako ikiwa wewe uko na Mungu? Lakini tuulize, je, twataka kuwa na Mungu? Twafurahia, twaona ni muhimu kuwa na Mungu? Waman lam yakunillahu maa faman yakunu maa, na asokuwa na Mungu una nani hoyo? Waswahili ukwambie asona wake ana Mungu, manake mpaka ukose wako ndo kinyume. Ilikuwa atakiwa aambiwe alona Mungu ana wake, lakini uambie asona wake, manake mpaka ukose wako ndo umpate Mungu. La, taka kuwa na Mungu mwanzo. Ukiwa na Mungu mwanzo, kila mtu atake asitake atakuwa na wewe, atake asitake atakuwa na wewe. Kwani mtu aweza kuwa na khiari kujipangia atakavyo yeye bila amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna aweza kukutukia wewe bila amri ya Mungu? Nakumbuka safari moja Imam Shafi alikuja kuambiwa, akamwambia, ya Imam, nashangaa mimi fulani yule yuaja kwenye madarasa yako lakini hakupendi. Akamwambia huwa maamur. Ha? Huwa maamur, ni amri imekuja kwa Mungu asinipende. Kwani aweza kunitukia ikiwa Mungu hataki? Kwa hiyo ni amri ya Mungu, mimi lazima niikubali amri ya Mungu. Lakini angalia mimi lao ningeambiwa ningesema, ah, yule una chuki, yule una kadhaa, yule una kadhaa. Hii ndiyo kukubali sana sana na Allahi fil kaun, mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Akupendaye ujue ni amri ya Mwenyezi Mungu imekuja akupende, si uhodari wako, si ucha Mungu wako, la, ni amri ya Allah, na akutukiao ni amri ya Allah. Vipi wewe utaamiliana na hii sana na Allahi fil kaun? Tasaulati wa haula alwahda. Kuna masala huwa sana twajiuliza kuhusu huu umoja. Ni masala gani twaulizana? Kwa nini Waislamu wakhtalifiane? Kwani tuamini Mungu tofauti? La. Tuamini mtume tofauti? La. Tuamini kitabu tofauti? La. Twaswali qibla tofauti? La. Sababu gani za wafanya Waislamu wakhtalifiane? Kwa nini Waislamu wakhtalifiane? Suala hili haswa ambaye kwamba yeye yuwaona tu huyu humpinga huyu, huyu humkataa huyu, huyu hamkubali huyu. Kwa nini Waislamu wafike hali kama hii? Kuna sababu gani zifanyao mpaka Waislamu watafautiane kwa miaka 1400 dini isimeme ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lao ingekuwa kulifika wakati ikawa hii dini hakuna, mara ikarudi tena, tungesema pengine sasa imekuja kwa new version, au sio? Lakini version ni ile ile ya kuwa wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, hunu ni umma mmoja na mimi ndiye Mola wenu, niabuduni. Version haijabadilika, lakini kwa nini tutofautiane? Na kwa nini walimadha baqiyat qadiyatu alwahda muallaqa tilat hadhihi alfatra? Kwa nini muda mrefu sana, kila ukisoma katika tarehe waona wewe kuna period ndefu sana Waislamu wametofautiana kufika hadi mpaka ya kutamani au kufikia haswa Kuwa ni wenye kutoana roho Waislamu kwa Waislamu, ambao ukiisoma dini ya Uislamu kisawasawa haitaki kutoa roho hata kwa asokuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia qatilul ladhina yuqatilunakum, wapigeni vita wale watakao kuwapiga. Asokupiga vita ina maana hufai kumpiga vita. Na kiakili, maadamu mtu humpigi vita, akupigieni vita wewe. Mwenyezi Mungu akatupa ni kama self defense. Akikupiga vita, pigana naye vita, ni ruksa umepewa. Hajakupiga vita, usipigane naye vita. Na mimi siku zote husema Uislamu umepanga kwamba watu ni sinfi tano. Binadamu tunaoishi katika ardhi ni sinfi tano. Kuna Muislamu ambaye yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Khalas, hutaki tena wewe mtu akisha kusema hili, wa hisabuhum ala Allah, kama alivyosema Mtume. Hisabu yao alimwambia Muadh, wakisha kusema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hisabuhum ala Allah, hisabu wao atie Mwenyezi Mungu, usiwahukumu tena wewe. Huyu ni Muislamu. Wa pili, kuna mtu ambaye kwamba yuaitwa dhimmi. Dhimmi ni mtu si Muislamu, lakini ameingia katika dhima ya Uislamu. Ni kama sasa, nikupe mfano uliokuwa tunao sasa. Mtu amekuja Kenya, amepewa people pass au mnahitaji kibali? Si kitambulisho, yani amepewa permit, working permit au resident, amepewa resident permit, sio mwaita resident permit, yani aweza kuishi hapa Kenya na yeye si nani? Je, serikali itakukubalia huyu useme mimi sitaki aishi, na serikali imemkubalia afanye nini? Sasa kuna na watu si Waislamu lakini wamepewa dhima na Waislamu kwamba wao hawana madhara kwa nani? Kwa Uislamu. Huyu aitwa dhimmi, uko kwenye dhima ya Waislamu. Kuna na muahidi, huyu haishi na Waislamu lakini ana ahdi, ana agreement na Waislamu kwamba Waislamu wafanye mambo watakayo waloruhusiwa katika Uislamu, na sisi waturuhusu tufanye mambo ambayo kwamba turuhusiwa kwetu sisi ambayo si madhara kwa Waislamu. Ndio ukaona ukasikia kwamba kuna nchi zina mahusiano, waweza kwenda nchi fulani, waweza kwenda, ni kwamba kuna nini baina yao? Ahdi, kuna agreement baina yao wao. Huyu ni watatu, huyu ni muahid. Wanne ni ahlul kitabi. Ahlul kitabi ni watu waliteremshiwa Taurati na Injili, yadinuna bidinillah. Ahlul kitabi kisawasawa, ni masala marefu mpaka kuhakikisha hawa ahlul kitabi, hawa wanaojidai sasa hivi ni ahlul kitabi, ndio tulioambiwa kwamba twafaa kuwaoa, twafaa kula kitindwa chao, twafaa kula zakula zao. Haya masala marefu, kwa ufupi tu nikufupizie. Kuoa zengia Muislamu mwenye dini. Ewe Muislamu umeambiwa mpaka uzenge fadhfar bidhati. Muislamu si Muislamu yoyote wa kuoa wala kuolewa, ni mwenye dini. Hawe ahlul kitabi utamjuaje huyo ni ahlul kitabi hakika? Huyo Muislamu. Kisha ulikosa Muislamu mpaka wataka ahlul kitabi Waislamu tele wataka kustiriwa nawe, nena likupeleka lohoko, si ahlul kitabi, ni mambo mengine. Watano ni harbi. Harbi ni yule mtu ambaye kwamba ametangaza vita vya dhahir, sio vita vya kisaikolojia, vita dhahir. Wewe ndio msikitini mbati, hakuna ruhusa kwenda, huyo harbi. Lakini ati ameweka dishi, ameweka satellite, ameweka sijui Facebook, ameweka sijui mitandao ili kuwaghuri Waislamu wasishikamane na Uislamu, huyu si harbi. Sema ha bwana, hao ndio wapiga vita Uislamu. Ni wewe upiga vita. Nani aingia nyumbani akaletewa salamu, usipowasha TV ukaangalia kipindi tutakutia jela. Mimi mwenyewe natukua TV nikapekua nikapekua nikaangalia ya sofa, mimi mwenyewe kwa khiari yangu nimeinunua mwenyewe TV, nikamweta fundi akatia dishi, nikamlipa kwa senti zangu kwa khiari yangu. Kisha leo mzungu walani Mayahudi akulani wewe? Kwani wa Mayahudi ndio walokuja kukuletea dishi nyumbani kwako? Au ingie kwenye simu Wallahi wakorofi hawa, Mungu atawalani. Mkorofi ni wewe uliofungua, fungua pazuri. Wajua simu na simu jamanini ndio hatari. Zamani ilikuwa ni TV hatari, lakini TV ni kitu huwekwa kwenye mahala sitting room, mtu ni tabu kuangalia peke yake. Lakini leo ni watoto wangapi huingia majumbani, vyumbani na simu, hujui wazungumza na nani. Wewe pengine ukiulizwa mwanao kwa au uko ndani amelala, yuko na simu yu chat na marafiki zake. Ni kweli yu chat na marafiki zake? Na hizo chatting ni za kisawa? Simu ni hatari kushinda TV kwa mara milioni. Lakini sisi tutakuja tuwalani hawa, uwe mkali. Simu pengine umemnunulia wewe mwanao, wewe mwenyewe mwanao kwambia ana mambo yake ya skuli. Ni mambo ya skuli au mambo mengine? Hiyo skuli yamfundisha mambo mazuri. Kwa hiyo yule ambaye kwamba yeye atakuwa yasuduna an sabilillah, ni kinga kukukataza dhahir, si kisaikolojia. Na uzuri alhamdulillah, kama sisi kwetu hapa Kenya, nani aliokatazwa kusambaza tabia njema za Uislamu? Nani aliokatazwa kutangaza kilima chema cha Uislamu? Hakuna. Lakini sisi wenyewe tu hatutaki. Sisi wenyewe kila mmoja kwambia mimi si mtu wa tablighi. Basi usiwe mtu wa tablighi wa mawaidha, kuwa mtu wa tablighi wa tabia njema pia huwezi. Kwani maswahaba walisilimisha, maswahaba wote walikuwa wazungumzaji? La, lakini walisilimisha watu kwa tabia njema. Zile tabia njema wakati wa sulhul Hudaybiyah ndio waliweza wakazisambaza, zikawa ndio sababu za kuwavutia wasokuwa Waislamu. Kumbe Waislamu ni watu wana tabia njema namna hii. Kwa hiyo sisi huku tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kusambaza tabia njema. Mtu aishi na mfanyikazi wake miaka 30 ndani ya nyumba na hajawahi kumconvince hata siku moja kumwambia silimu. Pengine huona na haya kamwe kumwambia fulani, kwa nini hutaki kusilimu? Hiyo si kazi yangu kusilimisha watu. We yako ni ipi? Na maskini kuna watu usikitisha. Yeye utamani kumuua mtu, lakini ukimuuliza una upi uliomtia katika Uislamu, aliyoko utaka kumtoa, si umuingize ule ambaye hako kwanza. Haya ni matatizo tunayo Waislamu. Yeye uko msikitini, mimi niko msikitini, lakini wale si Waislamu. Sasa mbona wengine henda kanisani? Sasa aingia msikitini si Muislamu, aingia kanisani si Muislamu. Sasa aingie wapi? Wewe ulikuwa umkubali ule, kisha mtafute na ule ambaye hajaingia umuingize, kisha wape hono Uislamu wako uona wewe ni sawa. Lakini wao ni Waislamu, wewe umewakataa, na wasokuwa Waislamu pia huwa umewakataa. Sasa wewe wamkubali nani? Mwanzo fanya bidii ufanye kazi ya mitume. Kazi ya mitume ilikuwa ni kuwatoa watu katika dini isokuwa ya Mwenyezi Mungu, kuwaleta katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe lakini unataka kufanya kazi ya Ibilisi, aliyokubali dini wewe wamtoa. Subhanallah. Haya ni matatizo jamanini. Haya ndiyo matatizo haya tuyazungumzao ya leo, kwamba wewe ikiwa hukuswali na mimi basi wewe si Muislamu. La haula wala quwwata. Wewe ikiwa hukufunga na mimi, kwani mimi sifungi? Kwa nini hukufunga na mimi? Kwani nikifunga na wewe ndio Uislamu? Muhimu wewe wafunga na mimi nafunga, wewe waswali na mimi naswali, wewe wakubali zaka na mimi nakubali zaka, wewe wakubali saumu na mimi nakubali saumu, wewe wakubali hija na mimi nakubali hija. Liko tatizo? Tatizo. Lakini kwa nini wewe saumu yako ya Jumanne si haba? Kuna mmoja hata Jumatano hana. Sasa ni mimi na wewe tushikane, nimwambie bwana, na wewe funga, nifunge lini? Chagua siku yako utakao kuanza, lakini funga. Si haba. Lakini la, huyu hakuanza na mimi si Muislamu, huyu hakuswali na mimi si Muislamu. Basi itatubidi adhuhuri tutegeshee, tuweke big bond ile nding, ikilia sote tuswali sawa sawa. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima sengine kuwe kuna vitu vya tofautiana, anga la tofautiana, jua na mwezi wa tofautiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Huku kubadilika, hawa wakawa ni usiku, hawa wakawa ni mtana. Hii pia ni hikma Mwenyezi Mungu kwamba kusipite muda ila kuwe kuna watu watakuwa wamekuwa wameingia katika taa. Na leo imethibiti hakupiti dakika 5 ila kuna mahala huadhiniwa. Hawa wameanza saa kadhaa, hawa saa kadhaa. Sisi tutaswali Juma, tukipiga salamu kuna wengine ndio huanda. Wewe kila ukienda mbele, wewe saa 8 umemaliza kupiga mtemo, ndani wako Kisumu ndio uko kwenye swala huswali. Nenda mbele Kampala namna hiyo hiyo, ili wakati wote Dunia isipite ila kuna mtu asema Allahu Akbar. Subhanallah. Na ikiwa na saumu itakuwa huyu ataanza leo, mwingine kesho. Si haba kwa kila siku watu hufunga, watu kwenye ibada pia kheri. Lakini imekuwa kwetu ndio tatizo. Tena tatizo lenyewe hata si la msingi katika dini. Ingekuwa kuna mmoja usema Mungu wawili, tungesema la, hapa haitakiwi. Lakini yeye ukimuuliza Mola wako ni nani? Allah. Na wewe Allah. Mtume wako ni nani? Muhammad bin Abdullah. Na wewe Muhammad bin Abdullah. Kibla chako Al-Kaaba. Na wewe Al-Kaaba. Ha, tatizo jamani sasa liko wapi? Ha, lakini yeye lazima afunge siku fulani, yeye hataki kufuata sehemu fulani. Na wewe sifuate, wewe muate yeye asikufuate, na wewe usimfuate. Na yeye akinena na mimi, yeye unaanza, wewe mwambie mimi mpaka kule kwangu ambako kwanza, ndio tutakwenda salama salimini. Kimalizia, ikiwa twajiuliza haya masala nitakuja kuyajibu, naona sina wakati, nimalize haya masala. Wama alladhi yajibu an naf'alahu likay nuwahhida al-umma, kipi sasa cha tulazimu tukiwa twajua kuna tatizo, kwa nini Waislamu wakhtalifiana, kwa nini Waislamu wagombana, kipi ambacho kwamba twaweza kukifanya mpaka tuwe kitu kimoja, tusigombane, sio tusikhtalifiane. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambia wala tatafarraku, tusigombane, tusikatane. Lakini kukhtalifiana ni sunnatullahi fil kaun. Kwa nini ni sunnatullahi fil kaun? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuumba watu kwa akili moja. Mwenyezi Mungu ameumba kila mmoja ana ufahamu wake. Kila mmoja yuwafahamu kitu kwa kufahamu kwake. Kwa hiyo nitakapokujua kwamba mimi fahamu yangu si kama yako, na hii ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimalizie hichi kiswa. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati wa ghazwatu Bani Quraidha. Banu Quraidha ni kabila katika kabila la Mayahudi. Haya ndio makabila yalikuwa makubwa, Banu Qainuqa na Banu Quraidha. Na sistimu hii yaendelea, kila kwenye nchi utakuta kuna Banu Qainuqa na Banu Quraidha. Wao hutaka wao ndio wenye haki ya kushinda binadamu wengine. Hii ni sunnatullahi fil kaun. Nishati ujue kwamba hakuna mfumo wowote ulipatikana wakati wa Mtume ila waendelea. Kuna mfumo ambao kwamba uliishi kina Saidina Uthman bin Affan na Abdurrahman bin Auf, ni matajiri wakubwa, lakini hataki kujulikana kwa ule utajiri, kwa sababu wajua huu utajiri si kwa ujanja wetu, ni kwa irada ya nani? Allah. Kuna na watu wao wameishi kina Bainuqa na Banu Quraidha, wataka siku zote wao ndio watawala, wabaki wao wawe chini ya hukumu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu alasiri ila aiswalie huko Banu Quraidha. Banu Quraidha ni sehemu mbali na Madina. Time alowaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana ilikuwa yatakiwa watu ambao kwamba ni wa marathon, wakimbiaji wa marathon, lakini ikiwa ni wazee wazee hawa tulionao wa kuswali kwenye ziti hakuna no way wa kuweza kufika waipate alasiri kule kwa Banu Quraidha. Masahaba walipokuwa wenda, alasiri kaingia njiani. Jamanini, alasiri. Mtume amesema tusiswali alasiri la wapi? Banu Quraidha. Wengine akasema la, tutaswali kisha twende. Wengine wakaswali, wengine wakasema sisi tutakwenda. Wakatoka wakenda mpaka Banu Quraidha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika akakuta kuna watu huswali, kuna watu hawaswali. Ika, vipi jamanini? Mbona nyinyi hamuswali? Asema sisi ya Rasulullah tumeswali njiani. Na nyinyi mbona? Asema ya Rasulullah, wewe ulituambia bwana mtu asiswali ila Banu Quraidha. Wakati walikuwa wakiswali alasiri ishatoka, ni usiku. Lakini Mtume ametuambia tusiswali, tusiswali. Alasiri utoka na itoke. Hawa wamefahamu kwamba hakuna ruhusa ya kuswali leo, alasiri isiswaliwe mpaka ufike huko. Hata ukafika alfajiri, wewe alasiri utaiswali alfajiri. Hawa walifikiria waloswali njiani ni kinaya cha kukwambia fanya haraka, fanya bidii iwezekanavyo ili uwahi wakati wa alasiri ukiwa wapi? Lakini ikifika alasiri swali.
Hawa wakaswali. Hatusikilize Mtume aliyoambiaje? Wametofautiana, hakutofautiana? Wote wamemsikia kwa Mtume, na hakuna kwamba wengine walikuwa Waswahili, wengine walikuwa Wahindi, wakasema hatukufahamu, mwenye kutufanyia translation ametoa translation makosa. Hakuna ila Mwarabu tu hapo. Na lugha aliyoitumia Mtume ni lugha, manake kuna maneno Mtume alikiyatumia masahaba walikimuuliza. Mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la yadkhulul jannata dayuth, masahaba walimuuliza wa madayuth, manake kilma sisi hatukielewi. Wewe umetuambia kilma, wewe Mwarabu na sisi Mwarabu, lakini kilma hicho hatukielewi. Lakini hapa kwa nini asiulizwe ya Rasulullah, maana ya kutuambia musiswali alasiri illa fi Bani Quraidha ni nini maana yake? Ni kwamba wote walifanya nini? Walifahamu. Lakini zile fahamu zilikuja sampuli mbili, na nina hakika kulikuwa na watatu na wanne, lakini wengine wajua tabia watu wengine wakishakuambiwa hii ndio hii. Kuna tabia hiyo ya kuunga. Kuna watu hawawezi i'malul aql, kuifanyia kazi ile akili. Wewe waswali, basi na mimi naswali. Kwa nini? Wao ni qaumun tuba, kufuata tu wao, hawataki kujua dalili, hawataki kujua ushahidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawasapoti wote, akawaambia nyinyi muloswali mumepata, na nyinyi mulochelewesha swala mumepata. Nkupata vipi naye mtu hakuswali Banu Quraidha? Wewe umeambiwa usiswali la Banu Quraidha, umeswali ndiani, nkupata huko? Lakini kwamba Mtume alifahamu kwamba watu hutofautiana nini? Kufahamu, akamkubalia. Kwa nini mimi na wewe tusikubaliane kwamba kuna kutofautiana kufahamu? Ukasema mimi nimefahamu hivi na huyu mwenzangu amefahamu hivi, huyu ni fahamu yake na mimi ni fahamu yangu. Na ndio Imam Shafi akasema rai sawab yahtamilu al-khata, rai yangu mimi nahisi ni ukweli, lakini inawezekana kwa mwingine kwa makosa. Wa ra'yu ghairi khata yahtamilu sawab, na rai maoni ya mwingine kwangu mimi naona ni makosa, lakini inawezekana kuwa ndio sawa. Umeona kuheshimiana maoni. Mimi mtazamo wangu naweza kuona sivyo, lakini inawezekana kuwa ndivyo ni yeye, kwa sababu yeye yuwaona kwa upanufu sivyo ambavyo naona mimi. Kwa hiyo tutakubaliana kwamba fahamu ziko tofauti, lazima tujue kwamba kutofautiana kuko, lakini kugombana hakuna. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah.